Naibu Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Wenye Ulemavu, Caspary Muya, amehimiza upimaji wa virusi vya ukimwi kwa Watanzania, akisema ni jukumu la kila mtu kutambua afya yake.
Maboresho yameshafanyika sasa, sio 90 90 tena ifikapo 2025. Sasa hizi tumewekewa lengo la 95 95 95 ifikapo 2030. Na Tanzania tunapambana sana, ndio maana takwimu hizi tumepewa leo. Tumeambiwa ile 90 ya mwisho tupo asilimia 92. Nimeambiwa ile takwimu 90 ya kwanza ile tupo tunakaribia 80, 83. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.
Katika hili niseme tu kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, inaniuma sana nikiwa kama mwakilishi wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kuona wenzangu au wenzetu wanauawa kikatili ati tu anatumia ARV na hakutoa siri hiyo. Inasikitisha kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshatukomboa. Tumekombolewa kabisa, hususan kutupatia matibabu bure na dawa zenyewe ni nzuri, zinaboresha afya mapema, tunaonekana tuko wazima, sio wagonjwa, ni wazima. Sasa sioni sababu ya mtu kumkatisha maisha ati anaishi na virusi vya ukimwi, anatumia ARV kwamba hakutoa siri. Naomba niseme inapendeza sana, natamani sana serikali yetu ikiwabaini watu hao ambao wanafanya vitendo hivyo na kwa udhibitisho kabisa, sio kwa kubambikizwa, natamani wangefungwa maisha na rais akawasahau kabisa huko. Changamoto nyingine kwa WVU ni uhaba wa mashine za kupima wingi wa virusi kwenye damu, viral load machine. Unatokana na uhitaji mkubwa wa VVU, hivyo husababisha kuchelewa kwa majibu, sampuli kuharibika au kupotea au kutoa majibu yasiyokuwa sahihi, na hivyo kulazimika kurudia kipimo. Hivyo hali inasababisha unyonge, upotevu wa muda na ongezeko la gharama za ufuatiliaji kipimo na hata kuathiri ratiba nzima ya mwendelezo wa kipimo hicho kwa VVU kama inavyoelekezwa kwenye miongozo ya utoaji wa huduma hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa kuna uhaba mkubwa wa kondomu, hali inayoweza kusababisha jitihada za kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kurudi nyuma. Aidha, vijana walio katika umri wa balehe, hasa vijana wa kike, wako katika hali hatarishi zaidi ya kupata maambukizi mapya, kwani ndio umri unaokumbwa zaidi na vishawishi na wengi wao kujikuta wanafanya ngono isiyo salama. Kulingana na takwimu za taifa zilizopo sasa, wasichana walio katika umri balehe wamechangia asilimia 80 ya maambukizi yote mapya yanayotokea nchini kila siku. Hata hivyo, vijana na watoto ni makundi yaliyo nyuma katika kufikia huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi, hivyo kurudisha nyuma juhudi za kufikia malengo yetu ya 95 95. Miongoni mwa sababu zinazozuia uhitaji wa huduma za VVU kwa vijana ni kukosekana kwa huduma rafiki hasa zinazowalenga wao.